Sana.
Bwana Mungu, tunasema asante kwa yale ambayo umetutendea katika juma mzima. Haya ni mali ambayo tumeyakusanya, kila mmoja katika ménage yake, katika familia yake, amekuja kukushukuru kwa maneno, kwa tendo, hata kimoyomoyo. Kila mmoja ameshukuru kwa makubwa na maajabu ambayo unaendelea kutenda, Bwana. Na hii ni maombi yetu tena, tukisema Bwana, ukituchunga tena katika juma ambayo tunaianza leo, Bwana, dimanche inayokuja hatutakosa tena kukushukuru kwa yale ambayo utakuwa umetenda. Acha baraka zako zitue kwa kila mmoja ambaye ameshukuru, ambaye ana moyo wa shukurani. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Ka muda mzuri, maandiko inasema tusikose kukaribishana, na ni wakati mzuri ya kuweza kukaribishana, na tunaita mchungaji aweze kufika hapa kwa ajili ya kukaribisha kanisa la Bwana.
Tunawakaribisha wote katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tutapenda tuone wote ambao walikuwa wagonjwa, lakini Mungu amewaneemesha, wamefika hapa na salama, wataweza kupepea. Wote waliokuwa wagonjwa, asante, Mungu iko anatenda, tunasema jina lake lipewe sifa. Tunapenda tuone wale wote ambao walikuwa wafungwa, labda warulaje walikufunga, sijue watu gani walikufunga, lakini Mungu alikutetea na wewe utaweza kupepea kusema basi Mungu apewe sifa, Mungu alinitetea munjia, lakini walikuwa na wamesema ni nisipite. Ah, kuna mwenye alifungiwa ikwayo, ehe, ndio ikwayo. Asante, Mungu ameweza kufungua ule na kumtetea mahali alikuwa. Basi tunapenda tuone wale ambao ni mara yao ya kwanza kutosha wageni wengine ambao tulialika, wale ambao ni mara yao ya kwanza kuingia hapa wataweza kuinuka kwa heshima kubwa. Wale ambao ni mara yao ya kwanza ama uko wa kanisa hili ulisafiri muda mrefu, utaweza kusimama. Aha, karibu karibu. Kutaja mahali mumetoka na kanisa mnalokusanyikia, na itakuwa mwisho wa ibada. Tutaonana kisha ibada, waongozi watawaongoza kuenda kwa salon ya pastor ili tujuane zaidi. Karibu.
Kwa majina mniite Gisele, mimi natokea hapa kubaze, mimi nasomeaka Ukatolike, njolo nilipenda mje batembelee.
Jambo kanisa. Jina langu ni Mama Perpeti. Mimi nasomeaga kuseka.
Bwana, tunakuwa na wageni ambao tuliweza kualika na walikuwa hapa hata à partir ya jana. Tutaita mama sectionnaire na amefika, tutamuita, ataweza kutaja majina yake na kuweza kuprésenter wale ambao wamekuja nao. Wasema micro imekufa pale kabisa sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwa majina bananiita Kavira Kamwira, nikiwa mama kiongozi ya section yetu ya Komanda. Hivi tulifika hapa kwa ajili ya vote ya service femme et famille na kwa ajili ya MGC na Ecodim. Hivi Simamisha wa MGC, karibu naye vile atataa jina lake.
Haleluya. Basi kwa majina wananiita Jonathan Kinyaa, nikiwa muongozi wa vijana ndani ya seksio yetu ya Komanda, nikiwa pia coordinateur wa mouvement scoutisme mu seksio ya Komanda. Basi mushaangalia waskuti washakuya wananizunguruka, basi siweze kutembea mie peke tu, mimi na venye biko banani venye bananianture. Basi Mungu awabariki.
Ndiyo, kuna vile mama ambaye tulikia naye vile na tasalimu mkutano. Karibu.
Haleluya. Basi kwa majina uniite Katungu Kapitula Love, na mimi ni kiongozi mama vice presidente wa CBKB.
Vile tutakaribisha weskuti, karibu sana.
Salut à tous. Kwa majina mniite tu Kasereka Kabuya ya Julien. Kwa neema ya Mungu tu. Na mimi niko mskuti. Na mimi njo chenichaguaka na mimi nitumikie Mungu mwa ile kazi. Kwa baskuti wananiitaka Galinile na mimi naitikia reserve. Mimi nakuwa ku niveau ya section, mimi nakuwa tu kiongozi tu wa waskuti. Asante.
Amen.
Basi ndiyo, Mungu awabariki.
Amen. Basi tunasema vraiment karibu kwa wote ambao mumeweza kufika kwetu Komanda. Tunaamini ya kwamba Mungu atatubariki pamoja. Kama mnaona wakubwa wa seksio hapa, kwa wale ambao hawakukuwa jana, kuna kazi ambayo ilifanyika jana, na kazi hii kulikuwa vote ya maservice. Yote vinafuta vinakufia limoya. Kulikuwa vote ya maservice na jana vote iliweza kupitika. Tunawakaribisha wote ambao waliweza kupita kwa service femme famille, presidenti, vice wake na secretaire wataweza kupita hapa mbele ili tuweze kuwakaribisha na kuweza kuwaonesha waongozi ambao wameweza kupita kwa kitengo hiki cha service femme et famille. Karibu. Mengi. Karibu. Asante. Sijui kama sekretari iko wapi, angeleta ile buku ambamo mko jina za hawa. Ni wale ndio waliweza kupita kwa kitengo cha service femme et famille. Yule ambaye alikuwa mama presidenti ilikuwa Kavira Vuma Patience, iko pale, ataweza kupepea mkutano. Asante sana. Kuna pia vice wake ni Mama Aziz, Mama Madame Mali Majina Lijina Masi Kaka Heku. Très bien, ni yeye ndiye amepita kama mama vice presidente. Secretaire yule ambaye atawasaidia kwa kuandika vibarua mbalimbali inakuwa Kavira Aziza, na ni yeye pale. Sana. Kunao sekretari wawili, vice president. Karibu kwa ile ndiyo kamati ya MGC. Mui service femme famille, wote ambao walikuwa kwa candidature, sababu ni washauri potentiel na ni wale ndio watakuwa wanakaa nao katika
Mama Sami, Madame Arsene, Madame Kitseme, Madame Kasika, Mama Birere, Madame Kennedy, Kabira Musivi, Mama Jojo, Kavira Vuma, Madam Mali.
Sœur Merveille ndiye aliweza kuchaguliwa kama monitrice ambaye ataongoza kikundi hiki ya Minafa. Kunakuwa vice president ilikuwa Dani, aha, ndio ule. Kunakuwa secretaire ilikuwa Kosole na trésorière ilikuwa Nadege. Ni wale ndio waongozi ambao tutatumika nao katika baraza yetu. Nina maandiko ambayo nitasoma hapa mbele tuweze kuwaombea. Nina maandiko ambayo nitasoma katika kitabu cha barua ya kwanza ya Paulo sura yake ya 4, nitasoma 12 ambaye inasema hivi: mtu asibeue ujana wako, lakini uwe mfano kwa